Tusomee 28, 20, tusomee kuanzia 29, 32.
Read for us. Romans 8:29,
Kuanzia 28 mpaka 30.
from 28 to 30.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mifano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza.
And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to his purpose. For whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren. Moreover, whom he did predestinate, them he also called, and whom he called, them he also justified, and whom he justified, them he also glorified.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema.
He says, and we know that in all things, God works with those who love him in giving them good things.
Anafanya kazi pamoja na wale wampendao, wenye pendo kwa huyo Mungu.
He works with those who love. Those with love in God.
Na pendo halishiriki mabaya.
And love doesn't partake in evil.
Apendaye Mungu hashiriki ubaya, ana amani na watu wote.
One who loves God, he doesn't partake in evil. He has peace with all.
Na kwa sababu mmetia amani watu wa Mungu, anasema yeye hufanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema ambao waliitwa kusudi yake.
And because you put peace to the men of God, he says he works with those who love him in giving them good things, whom are called according to his purpose.
Ndio mimi naishi nikiwaambia wandugu na wadada, hatuko hapa kwa bahati.
That's why I live telling brethren, we are not here by chance. He says
Anasema yeye alitujua tangu asili
he knew you from the beginning
tufananishwe na mwanawe Yesu.
to be conformed to his son Jesus.
Yeye awe mzaliwa wa kwanza, sisi tuwe wazaliwa wa pili.
Him to be the firstborn, us to be second.
Na sisi mimi, kila mmoja aseme mwenyewe kule moyoni, Yesu ndiye ndugu yangu mkubwa, mzaliwa wa kwanza yeye, mimi ni wa pili.
And not us, but I. Everyone to say in his heart, Jesus is my firstborn. The firstborn, him. I'm the secondborn.
Sasa kama Yesu ndugu yetu, tunasema yeye ni mzaliwa wa kwanza, sisi tu watoto wa Mungu.
So if Jesus is our brother, he says he's the firstborn, we are the children of God then.
Mtoto wa Mungu atatabika vipi? Mwana wa Mungu aishi na tabu kivipi?
The Son of God. To live in trouble how?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo mimi najivunia siko hapa kwa bahati, ni Mungu aliyenichagua.
So, I'm proud I'm not here by chance. It's God who called me.
Ni Mungu aliyenichagua.
It's God who chose me.
Sisemi kwa hii kazi nafanya, kwa wokovuni nilifanya kuchaguliwa na Mungu nirithi ufalme wa mbinguni.
I don't say the work I do. In salvation I was chosen by God to inherit the kingdom of heaven.
Je, wewe unajivunia hilo kwamba huko hapa kwa bahati?
Are you proud of that? That you are not here by chance?
Amen. Ni Mungu alifanya kukuchagua.
Amen. It's God who did the work to choose you.
Maana Yesu anasema hakuna mtu ajaye kwangu asipovutwa na Baba Mungu.
Because Jesus says, there's no one who comes unto me if it's not drawn by the Father God.
Hukupenda mwenyewe kuja kuokokani, ni Mungu alikupenda akakuvuta, akakuhimiza rohoni mwangu, mwamini mwanangu Yesu Kristo.
You never loved to come to salvation. It's God who loved you and drew you and urged you in your soul, believe in my son Jesus, not you who will.
Si wewe ulitaka. Basi ikiwa ni Mungu alitaka, mbona nisipate mema?
Now, if it's God who will, why shouldn't I get good things?
Mbona asifanye kazi ndani yangu?
Why shouldn't he work in me?
Amen.
Amen.